Kwa kufungua shughuli hii yetu ya leo, yani ni mkutano huu wa tatu, mkutano wetu ambao tunauendeleza wa kampeni kumtakia kura mgombea wetu Abdul Malik Pandu Jecha. Kwa hivyo mimi sina mengi hapa, mimi nimefika hapa kwa niaba ya wakubwa wangu kwamba mimi ni mkubwa wao katika jimbo hili, kufungua mkutano huu rasmi na kusikiliza sera zetu ambazo kuwa tunaziteremsha hapa leo. Kwa hivyo sina mengi zaidi, naomba tukae tusikilize nini tutaambiwa na nini tutazingatia inshallah. Haki, haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda haki, wanajimbo wa Kiembesamaki mupo? Hatumwi mtoto hapa. Asanteni sana.
Baada ya kukaribishwa na mwenyekiti wa jimbo, sasa itakuja nyimbo maalum ya kampeni. Wale na mama wanakuwa wepesi wepesi, ruksa kucheza. Lete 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 DJ, lete vitu na mwimbaji sogea perform hapa, watu pesi tunakamate mambo.
Haki. Wasijigambe, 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 CCM wasijigambe. Jimbo la Kiembesamaki mwenyewe Abdul Maliki, jimbo la Kiembesamaki mpeni Abdul Maliki.
Jimbo la Kiembesamaki, chagua Abdulmaliki Haji Jecha. Haki, haki sawa kwa wote. Twende. Siku zote mwenye macho haambiwi tazama, basi tuamkeni kina baba kina mama, hawana walilo nalo CCM kazi kutudanganya, toka 64 hawana walilofanya. Kweli hivyo. Sasa ni nusu ya karne, wenyewe mnayaona, aliyoacha Karume hakuna lililopona. Sasa ni nusu ya karne, wenyewe mnayaona, aliyoacha Karume hakuna lililopona. Wasijigambe, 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 CCM wasijigambe. Jimbo la Kiembesamaki mwenyewe Abdul Maliki, jimbo la Kiembesamaki mwenyewe Abdul Maliki. Hiyo kasi mpya inatuumiza, nguvu na ardhi tatumaliza, hawasi wenzetu wanatubeza, tukazeni kama nchi wataiuza. Jua toka jua toka, jua toka jua toka. Tumuone Abdul Maliki alivyopendeza, tumuone mgombea wetu alivyopendeza. Wanawake vigelegele, kina baba vigelegele, watoto vigelegele, Abdul Maliki anapendeza. Wasijigambe, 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 CCM wasijigambe. Jimbo la Kiembesamaki mwenyewe Abdul Maliki, jimbo la Kiembesamaki mwenyewe Abdul Maliki.
Haki itawa kwa nani? Wasiopenda haki.
Abdul Maliki wika, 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 Abdul Maliki wika, wika na mayowe. Abdul Maliki wika, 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 Abdul Maliki wika, wika na mayowe. Siwe wika, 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 siwe wika, wika na mayowe. Abdul Maliki wika, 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 Abdul Maliki wika, wika na mayowe. Usitafute chama, njoo zako siwe, wengine hawana maana, kazi yao majisifu. Huyu na huyu bora yupi? Abdul Maliki weka, huyu na huyu bora yupi? Abdul Maliki weka, huyu na huyu bora yupi? Abdul Jiwe karai.
Haki.
CCM inatamba tamba, CCM yenda mbio. CCM inatamba tamba, CCM yenda mbio. Fupa limemshinda fisi, Mahmudu wa Chauro. Fupa limemshinda fisi, Sembuse kigodoro. Fupa limemshinda fisi, Mahmudu wa Chauro. Stopa, stopa. Naam. Hii CCM kwani hiki kirefu chake nini? Mimi nasikia mara kaniki, sijui kanisa. Hata sijui bwana, sijajua. Bwana, acha niwapige vinanda tuwacheze Wazanzibari.
Ukipata rasimu wenjo nayo, ukipata rasimu wenjo nayo, tuisome tuijue maanaye, tuisome tuijue maanaye. Ukipata rasimu wenjo nayo, tuisome tuijue maanaye. Wazanzibari pigeni kwa kwaru, kwa kwaru, kwa kwaru, kwa. Akumaliti tucheze kwa kwaru, kwa kwaru, kwa kwaru.
Asijigambe. Haki. Hiyo ilikuwa nyimbo maalum ya kampeni. Ukitaka Bwana Abdul Malik unaomba ujeze kwa kwaru. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya burudani fupi, kwa sababu ya muda, tunataka tuende moja kwa moja tupate tuliyokusudia. Kwa hivyo natangaza tu kwamba CD za nyimbo hii zipo pale na CD nyingine za mikutano yote iliyofanyika, ule wa maombolezi na nyingine za kampeni zinapatikana kwa meza ya matangazo. Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Jussa Ladhu, hapa unasubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo mimi sitaki nimalize muda, nampa Dr. Philip Habib aje hapa eleze maudhui. Samahani na nimeshalewa kwa utamu wa burudani ya leo. Sheikh Ame Hakim, njoo tusomee dua ya ufunguzi.
Nuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tubu ilaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana inna sina wal ikhwanina innal ladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa baada ya dua maalum, Dr. Philip Habib, njoo hapa ulete maudhui ya mkutano huu ili tumpe nafasi ya kutosha Dr. Ismail Jussa Ladhu aje hapa. Wananchi wanamsubiri kwa hamu, na msanii amesema ukiipata rasimu njoo nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Philip, karibu.
Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar.
Zanzibar! Zanzibar!
Bado tunataka kupeleka salamu zifike kama Abdul Malik Haji Jecha, inshallah tarehe 3 saa 3 ataapishwa katika baraza la wawakilishi kama mwakilishi wa kuchaguliwa kwa kura nyingi wa chama cha wananchi CUF katika jimbo la Kiembe Samaki. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Zanzibar! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa mgombea, waheshimiwa watu wa jimbo la Kiembe Samaki, wananchi kwa jumla, asalamu alaikum. Hamjambo? Mziki wetu huu watauweza? Hausiti mziki huu mpaka 2015 pale CUF itakapotangazwa imeshinda majimbo kwa wingi pamoja na urais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaendelea na kampeni zetu za uchaguzi mdogo katika jimbo hili la Kiembe Samaki, jimbo ambalo kadhulumiwa mwanamamlaka mzalendo Mzanzibari Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himidi, ambaye Wazanzibari sote tuko pamoja naye, hatutomuacha hata siku moja mpaka mamlaka kamili yaingie katika nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni nyingi zishafanzwa na zinaendelea kufanzwa. Muda uliobakia tunaendelea na kufanza kampeni, na kampeni tunaifanya kwenye majukwaa ya kisiasa kama haya, na tunafanya kampeni zilizopitishwa kisheria nyumba kwa nyumba. Na kampeni hii basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, CCM washachanganyikiwa, nguo wanazo mkononi hivi sasa. Sasa katika kuchanganyikiwa kwao, eti wamekaa kikao wawakamate wale wanaofanya kampeni nyumba kwa nyumba. Hebu wakamateni tukuoneni, hebu jaribuni kuwakamata. Tume ya Uchaguzi imetangaza siku 10 za kufanya kampeni katika jimbo hili la Kiembe Samaki. Tuacheni tufanye kampeni tutakavyo. Tena nasema wapigieni makofi kina mama mengi sana kwa kampeni. Hata bado maji mtaita mma mara hii hapa, hata bado ndo kwanza. Na kwa nini tusifanye kampeni? Na kwa nini Abdul Malik asishinde? Lazima washinde. Abdul Malik Haji Jecha anakwenda kuwatetea zao Wazanzibari wapate nchi yao, wapate mamlaka yao katika nchi. Na kwa nini asishinde? Ana sababu gani asishinde Abdul Malik? Akashinde mamluki Mahmudu Thabiti Kombo anayetaka kutupeleka kwenye serikali moja akashinde jimbo hili? Watu wa jimbo la Kiembe Samaki washaamua tarehe 2, hawaandikii wino, hawaandikii mate, wanasema wino upo, na wino tu ni mmoja wa kumchagua Abdul Malik Haji Jecha kuwa mwakilishi wa kuchaguliwa katika jimbo hili la Kiembe Samaki. Ni nani huyo? Haki. Waheshimiwa, tunaendelea. Kwa kuwa kazi yetu kwenye jimbo hili nzuri, CCM mambo yamekuwa mazito. Mwisho juzi wamemleta mkubwa wao wa CCM mzima kwenye jimbo hili kuja kufanya kampeni.
Wamemleta makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuja jimbo hili, eti anazindua sherehe, lakini na kumfanyia kampeni mgombea wake. Hapati huyo bwana we, hapati huyo, hapati, kwa sababu hakidhi mahitaji ya Wazanzibari katika jimbo hili na nchi hii. Na mheshimiwa huyu kaja katuambia sisi hapa eti tunaotaka mamlaka kamili tusubiri peponi, tunataka hapa hapa duniani kabla peponi. Tunakuambia mheshimiwa, 60% ya Wazanzibari nikiwemo na mimi, manake na mimi nilitoa mchango, 60% tuliotoa Wazanzibari, tuliotoa maoni yetu, tumetaka muungano wa mkataba. Ukitaka usitake, utakuja, utakuja, utakuja tu mkataba katika nchi hii hapa. Sasa nyimbo zako, nyimbo zenu hizo mnazoziimba zitamalizikia Chumbe. Tukenda kwenye bunge la katiba tutakwenda kudai Zanzibar yetu. Tukirudi kwenye kura maoni tunataka Zanzibar yetu. Hatusikii lolote mara hii sisi, hakuna mziki, mziki mmoja tu, tunataka nchi yetu. Sasa tumechoka. Haki. Sasa kwa nini tunataka nchi yetu kama mheshimiwa yeye hajui? Mheshimiwa Jussa atakuja kumwambia hapa kwa nini tunataka nchi yetu. Kama anasema Zanzibar ilikuwa na mamlaka tangu 64, tutamfahamisha sisi mamlaka ya Zanzibar yaliporwa na Julius Kambarage Nyerere lini kwenye nchi hii. Kama anasema Zanzibar inajisimamia mambo yake inatambulika duniani, tutakuja kumweleza tulisafiri kwenda nchi gani tukapigiwa mizinga na tukapokewa kama dola katika nchi. Sasa kama kasahau, na hiyo ndo fani ya Chama cha Mapinduzi, kusahau na kutujejea. Uchaguzi wa Kiembe Samaki tutampigia Abdul Malik Haji Jecha, na inshallah taala 2015 Chama cha Mapinduzi kitakwenda zake benchi. Hakiwezi tena kuongoza nchi, hakina tena busara, hakina tena fikra. Leo nchi inadhamilika, nchi inadidimia, nchi inapotea. Unakuja unatuambia mamlaka sisi tunayo. Tunayo mamlaka sisi. Sisi tuna mamlaka Wazanzibari na nchi. Tunayo sisi mamlaka katika nchi Wazanzibari. Sisi tunayo mamlaka katika nchi. Sisi tunayataka, hatuyataki mamlaka yetu. Tunayataka, hatuyataki mamlaka yetu. Tunayataka, hatuyataki mamlaka yetu. Mheshimiwa Jussa, karibu katika jukwaa hili.
Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Chama gani? Chama cha wananchi.
Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili, alinenaga Karume. Pili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari.
Zanzibar! Zanzibar! Haki! Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki, wasopenda haki, wasopenda haki. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Haki za Binadamu, Habari, Uenezi na Mahusiano na Umma, Mheshimiwa Salim Bimani, Mheshimiwa Wakurugenzi mbalimbali, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu wa jimbo la Kiembe Samaki, Mheshimiwa mwakilishi nayesubiri kumpokea tarehe 3, Mheshimiwa Abdul Malik Haji Jecha, waheshimiwa wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Waheshimiwa, tuko katika kipindi muhimu sana hivi sasa. Nchi yetu ya Zanzibar inapita katika kipindi muhimu sana katika historia yake, na wengi wa Zanzibari wangetamani kuipata fursa ambayo mmeipata wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Fursa hii upande mmoja ina majonzi,